Harambee! Wangapi wanasema tutam, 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 tutam? Asanteni sana, Mungu awabariki na mimi nawapenda sana.
Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto. Vijana wa Gen Z wamekataa kabisa kusikiza kupangwa na William Samoei Ruto, wamekataa promises za William Samoei Ruto. Siku ya leo watazamaji wangu, kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, ameamua kuingia ground kule Bonde la Ufa, kule Baringo County, ili kuendelea kuzindua miradi ya affordable housing, kuendelea kuempower vijana kupitia kwa hii Nyota program na pia vile vile kuendelea na ziara zake za kisiasa. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto ndio amejionea mwenyewe vile ambavyo hali ilivyo pale ground. Mpaka kule manyumbani kwao Rift Valley, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa one term. Vijana wa Gen Z hawaogopi kumwambia ukweli vile ambavyo wanahisi kuhusiana na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto amewasaliti wa Kenya kwa kutotimiza yale mambo ambayo aliwaahidi kwa muda ambao unafaa. Sasa hivi imesalia mwaka moja ili Wakenya warudi tena kwenye uchaguzi mwingine pale mwaka wa 2027. Lakini ukiangalia yale mambo ambayo William Samoei Ruto aliwaahidi Wakenya pale mwaka wa 2022 hajaweza kuyatimiza, na kutoyatimiza haya mambo ndio unaona upinzani unazidi kuwa mwingi kwa serikali yake. Vijana wa Gen Z wamekuwa wakiingia kwenye maandamano, kumekuwa na tofauti kati yake na baadhi ya viongozi ambao yeye mwenyewe aliwachagua. Kwani ni mara ngapi William Samoei Ruto amekuwa akibadilisha mawaziri, amekuwa akibadilisha viongozi ndani ya serikali yake? Ni kwa sababu hawa viongozi wamekuja kugundua kwamba William Samoei Ruto ni tofauti na yule ambaye alichaguliwa pale mwaka wa 2022. Sasa William Samoei Ruto ameanza kurudi tena kwenye vijana wa Gen Z kwa sababu anajua hawa vijana wa Gen Z wakisimama naye pale mwaka wa 2027 mambo yatakuwa mazuri. Lakini ni kijana yupi wa Gen Z ambaye anataka kusimama na William Samoei Ruto? Kwa sababu kama kuna kizazi ambacho kimeathirika pakubwa na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza ni vijana wa Gen Z, kwa sababu wakati walijitokeza kwenye maandamano mwaka uliopita ni wao walipitia dhuluma na mateso zaidi, wakauawa, wakaumizwa, na mpaka siku ya leo kuna wale ambao bado wanaendelea kupokea matibabu na kuna wengine walipotea mpaka siku ya leo hawajawahi kuonekana, na unaona bado hawajawahi kupata fidia. Wale ambao familia zao ziliathirika kwa njia moja ama nyingine kwenye hayo maandamano hazijawahi kupata fidia. Sasa William Samoei Ruto amesahau hawa vijana wa Gen Z, wameweka kumbukumbu ya hayo mambo ambayo imekuwa yakitokea hapa nchini Kenya. Siku ya leo watazamaji wangu, kule Baringo County kuna huyu kijana mmoja wa Gen Z ambaye amesimama na kuzungumza mambo ambayo yalikuwa ni ya aibu sana mbele ya William Samoei Ruto, maneno ambayo hata hakuna kiongozi ambaye anaweza kusimama na kusema maneno kama hayo mbele ya William Samoei Ruto. Kwani ni maneno gani haya watazamaji wangu ambayo yamemwaibisha William Samoei Ruto mbele ya Wakenya siku ya leo kule Baringo County? Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupatie fursa uweze kujionea mwenyewe hii video na huu ujumbe kutoka kwa huyu kijana wa Gen Z akimwambia William Samoei Ruto vile ambavyo anastahili kufanya, ndiposa nao vijana wa Gen Z wamwamini na kumpigia kura kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hapa hivi Langalanga tumekuwa na wewe Tumekuwa na wewe Mau Summit.
Pale kwa Full Gospel.
No, Your Excellency, kuna pahali ulienda ukasahau huyo kijana. No, nikasema siku moja tutapatana na kiongozi.
Si leo ndio hiyo siku.
Sasa tumepatana sasa.
Yes.
Haya, my second thing, my Excellency. Vijana na mimi nataka kuongea in the name of our country. And I know you love your country. But hawa vijana wote nikiwa ndani yao tumeshukuru sana, Your Excellency. And I know if you can come back to us, empower us. Wacha tu nikuambie, my president, hakuna haja mtu anakuja anakupaka mafuta na uongo, but akwambie vijana ni ngapi wanapitia.
Excellency, I'm here on behalf of these all youth wako hapa. Tulisuffer sana tukipigania kitu inaitwa corruption in our country. That is the only our problem. My president, if you can eradicate corruption in our country na ufunge mashimo zote, Our Excellency, hata kusema two term, sidhani nani atasema ati si wa two term. Mwenye atasema one term maybe mwenye afikiri. So my Excellency, kilio yetu ni moja tu. Kilio yangu ni moja tu, Your Excellency. Ufanye kama unaweza fanya education and hospitality to be free, because sioni venye baba yangu amekufia hapa Medi, but amnipe hiyo time ya kwenda kuzika baba yangu, mnanipea time nyingine ya kwenda kufanya mchango, niende nikafanya harambee na baba yangu amekufia hapa hivi medical. If you can say medication to be free to every citizen of this country, I think that can be good.
Asante.
The last thing, Your Excellency, kama unaweza fanya education from nursery to university, that is the universal right for everybody. Kama unaweza, maskini tajiri, wote wasome. Hii story za CDF na whatever na bursary, sometimes hazifikiagi watu wote. Your Excellency, that is only my message. Very humble.
Asante. Thank you very much. Haya, James ameniambia,
Na ninawania kiti ya MCA.
anasema anawania kiti ya MCA biashara wote. Kumbe ni mwanasiasa kama mimi. Sasa huyu ndugu yangu
James Mbugua.
James Mbugua amesema mambo manne. Amesema number one, tumalizane na ufisadi. Si ni kweli? Na ndio niliuliza wakati nilisimama hapa kama kuna mmoja wenu amehongana ya hii program. Nyinyi mnanielewa? It is because we must have systems that makes corruption impossible. Nyinyi mnanielewa? Why we are digitizing. Kama ni mambo ya mbolea ya wakulima.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, kwa kweli mambo sio rahisi kabisa kwa William Samoei Ruto. Hawa vijana wa Gen Z wamekuwa wakijionea yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na sasa wao hawatakuwa wajinga wasahau zile dhuluma na mateso ambazo wamezipitia chini ya huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza na kusimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, ili hali yale mambo ambayo aliwapromise wa Kenya kuyatimiza katika uongozi wake kwenye huu muhula wa kwanza bado hayajaweza kuyatimiza. Wakenya badala wafurahie, washerekee, wajivunie uongozi wa William Samoei Ruto, wamekuwa wakiupinga mpaka kupitia kwenye maandamano. Kama kuna utawala wa watazamaji wangu ambao umekuja kukataliwa tangu nchi ya Kenya ipate uhuru, ni huu utawala wa William Samoei Ruto. Kwa kweli amepatana na kizazi ambacho ni kama kilikuwa kimemsubiri achukue usukani, ndiposa sasa kijitokeze vizuri, waanze kuupinga na kukataa utawala wake. Pale mwaka wa 2027 sijui mambo yatakuwa vipi, kwa sababu William Samoei Ruto anataka kurudisha imani yake kwa hao vijana wa Gen Z ili wasimame naye. Lakini unasikia vijana wa Gen Z wanasema ya kwamba wewe kitu cha kwanza haujamaliza mambo ya corruption, mambo ya extrajudicial killings, bado hujaweza kucompensate wale ambao waliuawa, mambo ya economy bado haijalainika vizuri, mambo ya afya, mambo ya elimu, kazi kwa vijana. Hayo ni mambo ambayo William Samoei Ruto angestahili kuyapea kipaumbele. Kama kweli William Samoei Ruto angelijua mapema, angeanza kushughulikia hawa vijana wa Gen Z mapema sana, kabla hata ya ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, kwa sababu ni huo mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ndio uliharibu kabisa uhusiano wa William Samoei Ruto na hawa vijana wa Gen Z. Sasa wamefanya maamuzi na 2027, sioni kama itakuwa ni rahisi kwa hawa vijana wa Gen Z kumpigia William Samoei Ruto kura kwenye huo uchaguzi ujao. Na kwa hapo watazamaji, lakini wewe kijana wa Gen Z, wewe Mkenya, mama, baba, mzee, utampigia William Samoei Ruto kura ama kura yako itakuwa kwa kiongozi mwingine? Itakuwa kwa Kalonzo, itakuwa kwa Fred Matiang'i, ama itakuwa kwa kiongozi gani wewe unataka achukue usukani pale mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.